Sisi tungeomba tu upendeleo wa mambo mawili. Moja, tunatamani kampasi yetu ya hapa
Mm.
iweze kuwa connect pia na watu wanaofanya shughuli za utalii.
Mm.
Kuna changamoto kati ya elimu ya darasani na elimu ya mtaani.
Mm.
Sasa inaonekana elimu ya mtaani inalipa zaidi kuliko ya darasani.
Mm.
Sasa sijajua ni nini kinatokea, lakini ukimkuta mtu aliyeanza kujibidiisha mwenyewe taratibu taratibu mpaka kafika hatua, kwa sababu mimi tulifanya ziara hapa tukatumia magari ya utalii kama sehemu ya kuendelea kuhype mambo ya utalii kwenye mkoa wetu.
Mm.
Yaani wale madereva wale, matour guide wale wanakueleza vitu lakini hawajakaa darasani.
Mm.
Yaani ukikutana na mtu aliyekaa darasani na ukakutana na wao, unamuona ambaye hajakaa darasani ni bora kuliko yule aliyekaa darasani.
Mm.
Sasa sijajua mnawezaje kuifanya elimu yenu ikawa iko more practical kwa kutumia mazingira tulionayo haya ambayo sehemu zao za field ni nyingi.
Mm.
Unajua kwa kama mtu akitoka kwenye chuo chako akaambiwa unakuwa attached pale Leopard, yaani unafanya miezi 6 pale, akitoka pale atakuwa na experience nzuri na kubwa
Yes.
Mm.
zaidi kuliko kuna chuo kimoja kiko Faransa wanaita ENA Institute of Administration.
Mm.
Kile chuo ndio chuo pekee ENA. Maliza chuo kikuu chochote kile na degree yako na PhD yako, yani na GPA yako yote ile. Ukifika pale, kwanza kupata pale ni mgogoro. Lakini ukifika pale wanakuchukua miaka hiyo.
Niwe.
Unaachana na madaftari yako, wanataka uapply ile knowledge. Hiyo wanataka kuiona hiyo GPA yako ya 4 point ngapi sijui kama ni kweli.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa hivi tuna changamoto kubwa sana kwenye customer care.
Yeah.
Kwa hiyo natamani muangalie nyinyi ambao mnatengeneza mitaala, mnawezaje kuwafanya hata watu waone hili na sababu ya kwenda pale.
Mm.
It's not about the certificate.
Yeah.
Kwa sababu certificate inatengeneza tu idadi ya watu, lakini ubora wa ile certificate. Sasa kuna waza si mnaweza kutengeneza program gani angalau hata mkawa na ka crash program, alafu na nyinyi ndio mkachukua hadhi ya kuleti hata hoteli zetu utoaji wa huduma. Nyinyi si ndio mnatufundisha?
Yeah.
Yes.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Kama nyinyi ndio mnatufundisha, maana yake mnaweza mkajipa na jukumu la kuleti bana, hii hoteli tunaipa rate fulani kwa utoaji wa.
Mm.
Ukienda pale Paris pale utakuta kuna hoteli wamewekwa mpaka na wanaweka na zile star zao.
Yeah, of course,
Mm.
Kama sisi tulipokea ndio tulikuwa mwaka fulani hiyo mnaweza mkaa, kwa sababu tukiongeza watu wa kuinadi kama unavyosema, kama ni 10 better more than industry,
yes. Yeah. Mm. Yeah.
Mm.
maana yake sasa sisi tuchangamke.
Mm.
Yeah.
Wewe angalia sasa hivi uelewa wa Tanzania wanaokaa Zanzibar juu ya utalii, ukikompea na wakwetu Arusha ni mbingu na ardhi.
Of course. Yeah.
Yaani mwananchi wa kawaida Zanzibar anakusimulia utalii wao, lakini mwananchi wa hapa Arusha yani
Mm.
Yeah.
mimi sifanyi hiyo biashara, yani imekuwa kama ni biashara fulani ya mtu mwingine, kumbe hajui kinachofanyika kule ndio kinamsababishia yeye ku.
Mm.
Kwa hiyo natamani kama mnaweza kusaidia mkawaza modo gani mnaweza kuiingiza kwa vijana wetu wanaofanya kazi za utalii, lakini pia mkaingiza kwenye mahoteli yetu.
Mm. Mm.
Yaani sisi tukateka advantage ya campus yetu hapa,
Mm. Mm.
Yes.
ikafanya mpaka kwenye shule zetu kule. Nilikuwa namuuliza siku moja afisa elimu, hivi yani wewe hawa vijana wanakuwa wanaelekea wapi?
Mm.
Mm.
Yaani wakimaliza form 4 wanaenda wapi? Asilimia kubwa ya mkoa wetu wa Arusha wanakimbilia kwenye utalii. Lakini wakati anasoma kuanzia form 1 mpaka form 4 alishawahi kusikia habari ya tourism?
Yeah.
Hapana, zaidi ya kuona magari akatamani naye kumiliki gari kama
Mm.
yaani asilimia kubwa ni kwamba ni gari limemvutia lilivyo refu na nini, akaona mimi. Lakini huku kwenye shule huku hakuna ka program kokote kale au ka club kokote kama walivyofanya watu wa TAKUKURU, wana club za mambo ya corruption, wameingia ndugu zetu siku hizi utumishi wa maadili, wana club ya habari ya maadili.
Sekretarieti ya maadili.
Lakini sisi kama mkoa wetu hapa ningetamani mkuu wa chuo tusaidie.
Mm. Kwanza tushukuru sana kwa kutupa hiyo audience. Kwa tunakushukuru mno, na umeeleza mengi, na hii inazidi kuonyesha jinsi ambavyo unaendelea kujikita kwenye sekta na kuifahamu.
Yeah.
Mimi nimekaa kwenye sekta kwa miaka kama 8 sasa, lakini wewe mwenzangu umekaa muda mchache, umeelewa sana.
Niseme tu ulichokuwa nakizungumzia, sisi kwenye eneo la utalii tunaita uwanagenzi au apprenticeship. Yaani uwanagenzi ni kutambua wale ambao tayari wana taaluma hiyo kupitia ufanyaji wa hilo jambo kwa uzoefu, ndio wale uliowataja. Kwa wale kuna kozi zake ambazo chuo inazo. Umetupa challenge nzuri sana. Na mara nyingi hapo tumekuja field. Maana yake ni kwamba sisi ni walishaji, tumekuja kwa mlaji, umetupa feedback. Na ni very good feedback. Kwa sababu unakutana na watu wengi, unakutana na Tato, unakutana na wakuu, unapata good feedback. Niombe tu uendelee. Nadhani mkuu wetu wa chuo hapa yupo Dr. Masinda, karibu. Whatever you feel kwamba kina value kwenye tourism value chain na within our area, sisi we are very proactive. Na tunapenda tuwe hivyo kwamba, na ndio maana sisi bodi yetu inamaliza muda wake mwaka kesho, lakini kwa kuwa na uongozi mzuri uliopo tukasema no, lazima pia Arusha tunyanyue na tuweke alama ya kujenga chuo kizuri sana. Na kitakuwa kizuri kwa kushirikiana. Kwa mimi nishukuru sana kwa